Trust me, angalia hii video. Alafu na kitu nitakwambia. Yaani ni mtihani, ni msiba mzito mno. Angalia. Hicho alichokifanya kama ni maigizo, basi wameigiza uhalisia uliopo katika baadhi ya shule za maboarding. Hicho alichokifanya kama ni kweli walikusudia, wamewakuta hao wanafanya hivyo, basi ndiyo matendo baadhi ya wanafunzi wanaoyafanya katika shule za boarding. Wengi wa mashoga na wanaofanya matendo haya mabaya machafu ya kuwafanyia wenzao, kuwaingilia wenzao kinyume na maumbile, mara nyingi hutokea kwenye mabodi. Ipo hivi, boarding kuna mzazi ambaye amekusudia kumpeleka mwanawe akasome, akae mbali na vishawishi vya duniani, akae karibu na masomo na walimu wamsimamie vizuri, mtoto mwema, mzuri, mpole kabisa. Lakini kuna mzazi ana mwanawe mmoja akamshindwa nyumbani, tabia zake ni mbovu, chafu, kila akimkanya hakanyiki. Kwa hiyo kaamua mpeleke boarding ili aondokane na zile kero nyumbani. Nyinyi wazazi mnaofanya hivi, msiwapelekeeni wenzenu tabu, mateso mashuleni. Kuna kijana mpole mwenyewe, mtaratibu, hana nguvu, hajiwezi, anakutana na wenzie kwenye mabweni. Matroni na patroni huwa hawatembei muda wote kuangalia wanafunzi, wanaobaki ni wao wenyewe kwenye mabweni. Kuna wale watemi, wababe, wakorofi kwelikweli, wanamchukua yule kijana wanamuingilia kinyume na maumbile maboarding huko. Sisemi shule zote, lakini baadhi yao matendo haya ndipo yanapofanyika. Wanamuingilia huyo kijana, alafu kisha wanamwambia ukisema tunakuua, ukisema tunakufanya hivi, vitisho vikali wanampa. Mtoto anakaa kimya, haongei. Na sababu inayomfanya asiongee nitawaambia leo. Sababu kuu inakuwa ni mzazi kumkomaza mtoto katika maumivu makali akiwa angali mdogo. Mtoto sehemu ya kueleza hisia zake ni kwenye machozi. Mtoto asiyeweza kuongea, utamchapa, ataanza kulia, anaelezea hisia zake za maumivu. Wewe unamwambia nyamaza, huku unamtishia fimbo, unamwambia ukilia na kuongeza, mtoto ananyamaza. Unamfundisha ukomavu wa kukubali maumivu makali ndani ya nafsi yake na kuyavumilia na asiyaseme. Kwa hiyo anapokuwa mkubwa anakuwa na hiyo tabia. Hata kukutana na jambo ambalo ni baya mno, ambalo angetegemea mzazi ndo angekuwa solution ya lile tatizo lake, anakaa nalo kifuani, anajua hata nikienda kumwambia mzazi atanipiga. Nikienda kumweleza mzazi hichi nilichofanyiwa itakuwa ni kesi kubwa mno, mimi nitaumia. Kwa hiyo naona bora akae nalo kimya. Hiki kitendo mnawafundisha wenyewe watoto wakiwa wadogo. Wazazi, waacheni watoto waeleze hisia zao. Anapolia mwache alie, mwache alie aeleze hisia zake, ama mpoze machozi yake kwa upole. Msiwafundishe usugu.